Ushirikiano na viongozi wa ngazi zote. Umesheheni ushirikiano wa viongozi wa ngazi mbalimbali na mwenyekiti, na si mwenyekiti tu, lakini hasa na kamati kuu, halmashauri kuu, secretariat, kwa sababu humo ndimo ambamo mnatoka kazi zinachipuka kwenye secretariat, zinakwenda kwenye kamati kuu, zinakwenda kwenye halmashauri kuu na zinakwenda kwenye mkutano mkuu. Kwa hivyo hilo ni kitu ambacho ni moja katika vipaumbele. Lakini jingine ambalo nakusudia nikiwa mwenyekiti, kwa kushirikiana na wenzangu, nikisema wenzangu nakusudia viongozi, magwiji ya siasa, ni kufanya rebranding ya ACT. Nikisema rebranding nakusudia kwamba kutakuwa na ubunifu katika kushauri na kushawishi mambo mengine ambayo naamini kama tutakubaliana, ACT itakuwa ni chama cha mfano kwa Tanzania hii.
Nakushukuru sana Hamad Masoud Hamad, ambaye na wewe umetumia dakika 4 kama nadhani pungufu ya dakika moja ya zile dakika alizotumia mgombea mwenzako. Wote wawili mmeongea kuhusu katiba ya ACT kwamba hilo ndio itakuwa kitu nambari moja. Na wote wawili mmeongea kuhusu bara na Zanzibar. Kila mmoja. Sasa nianze na Hamad Masoud. Unamaanisha nini unaposema chama cha ACT tofauti yake ya bara na Zanzibar ipo katika maeneo ya kiumakini na kiustawi? Kiumakini, unataka kusema ACT bara imekosa umakini au Zanzibar imekosa umakini au Zanzibar imestawi kidogo kuliko bara? Labda fafanua maneno yako mawili haya, kiumakini na kiustawi, unamaanisha nini?
Nashukuru kwa swala hili ambalo limekuja mahali ndipo. Mimi na uzoefu wa kisiasa kwa miaka 32 Februari mwaka huu. Kwa hivyo ni miaka 31 na miezi 11. Nimekuwa katika chama cha upinzani kwa muda wote huo. Nimeanza na CUF ambao karibu miaka yote hiyo isipokuwa miaka hii miwili ya mwisho nilikuwa huko, na hii miaka miwili niko huku. CUF Zanzibar is the strongest kuliko vyama vyote, usitaji kingine chochote. Katika chaguzi zilizopita, naeleza ili makini uimara na ustawi. Zanzibar kuna matawi ya chama. Pemba kuna matawi 403, Unguja kuna matawi 244. Kwa hivyo kwa Zanzibar ambao ni very small almost ukilinganisha na bara, ni sasa na kuweka chumvi kilo 1 katika maji ya lita 1000. Kwa hivyo uimara wa chama ni matawi, vikao na vitu ambavyo vimeelezwa kwa katiba. Sasa hiyo nasema ni Zanzibar. Ukija bara, katika kipindi hichi ambacho nimeanza kugombea, kuna mikoa ya kichama 27. Robo ya mikoa hiyo haina hata uongozi. Zaidi ya nusu ya mikoa hiyo uongozi haujakamilia. Unaweza kutoka Dar es Salaam mpaka ufike Dodoma, basi ukikuta bendera moja ACT una bahati. Lakini nenda Pemba na Unguja. Kwa hivyo ni uzoefu huo huo ambao nimeutumia kwa Zanzibar, copy and paste, nitautumia bara. Ukishakuwa na very strong party bara na visiwani, hawa tutawaondoa. Ng'ombe hachinjwi mkiani.
Ng'ombe anachinjwa wapi? Kichwani. Bara ni kubwa. Zanzibar mimi nasema ni mkiani. Ni mkiani kwa sababu gani? Kwani kama hatukuweza kumudu ya huku, basi hata Zanzibar tukafanyaje? Tutakuwa tuna serikali ya Zanzibar, lakini hatutakuwa na serikali ya Tanzania. Lengo la ACT, kwa sababu ni chama cha kitaifa, ni kuhakikisha tunachukua madaraka ya serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Zanzibar. Kwa hivyo ninapozungumza umakini, ninapozungumza ustawi, ni kujenga chama ambacho bara na Zanzibar itakupata kazi kubwa sana kutofautisha. Tawi la mjini Ole ambayo tawi langu itakuwa ni shida kutofautisha na tawi la Kahama mjini, kwa sababu vigezo vyao vitakuwa vinalingana. Nasema uwezo huu, lakini nina uwezo huu nao nikishirikiana na wenzangu, viongozi wenzangu. Mimi kama peke yangu siwezi.
Naam, nadhani umejieleza sawa sawa. Nashukuru Hamad Masoud Hamad kwa maelezo hayo. Babu Duni, umeongea kuhusu katiba na umezungumza vile vile kuhusu dhamira ya kuiandaa ACT Wazalendo shika dola iwapo utachaguliwa kuwa mwenyekiti. Ulikuwa mgombea mwenza wa urais mwaka 2005 kuelekea mwaka 2020. Nini ambacho naamini ulishindwa kukifanya kuongoza wakati ule, unafikiri utakiweza sasa ukiwa mwenyekiti wa ACT Wazalendo?
Swala zuri kweli, nimelipenda hasa. Nimekuwa mgombea mwenza mara 4 na mara zote hizo nimeizunguka Tanzania bara yote isipokuwa labda Simiyu ndo sijafika. Na mote nilimopita watu wamenielewa, na mpaka leo ukitaja Babu Duni hakuna mtu asonijua bara. Suala lilokuwa hatukuweza kuchukua madaraka ni kuzidiwa kwa sababu taratibu za kiuchaguzi zilikuwa hazifuatwi. Na kwa taarifa ya wajumbe, nilishasema katika hali ya kawaida kwamba Mheshimiwa Magufuli na Bi Samia tuliwashinda 2015. Na dalili kwamba tumewashinda, ndugu zangu, ushindi wa marehemu Magufuli ulishuka mpaka 58. Na sisi wapinzani kwa mara ya kwanza tukapata asilimia takriban 40, lakini haikuwa 40. Alotusaidia kutuambia kwamba tumeshinda ni marehemu, ni mambo siri, alikuwa na mtandao wake peke yake. Tulishinda CCM kwa asilimia. Dola kama kawaida mnavyofahamu, mwanzo walifikiri kwamba mambo yale yanafanyika Zanzibar tu, lakini na huku maji walipowakaa wakatumia dola. Na nyote mnajua uchaguzi ule wa serikali za mitaa ulivyokuwa na huu uchaguzi ulivyokuwa. Sasa kaloweza kufanyika sasa ni kuilazimisha serikali lazima ikubali kufanya uchaguzi kwa ratiba na kwa utaratibu wa katiba na tume huru ya uchaguzi. Sasa mimi nikishirikiana na viongozi wenzangu, moja katika suala la kulipigania ni kuhakikisha uchaguzi 2025 unafanywa uwe huru na wa haki. Na hilo linawezekana kwa sababu baada ya presha tulioitoa imefika hadi sasa serikali imeunda task force, na bahati nzuri mwenyekiti kiongozi wetu Kesi ni mjumbe. Matumaini yangu ni kushirikiana na viongozi wa ACT pamoja na viongozi wa vyama vingine makini, tukaiweka serikali ikae kitako, tuzungumze. Na ndio maana nikasema umoja, haki na maridhiano. Nchi hii haiwezi kubaki ikawa maisha kila baada ya miaka 5 ni kuuana. Lazima tubadilike, kama ni sasa au halafu, tukae juu ya meza tuendeshe nchi hii kwa katiba Sheria zilizokuwepo. Uwezo huo wa kushawishi ninao nikishirikiana na viongozi wenzangu walokuwepo. Okay. Natakiwa usipige kelele.
Na sasa hata mgombea nikatishwa na kelele kidogo. Sasa kelele hii shangwe tutapiga makofi mara kidogo, kwa sababu mnafanya nini? Kauli mbiu inasemaje? Nachagua mmoja, mnabaki wamoja. Naam. Nadhani asante Babu Duni, na usishushe hiyo mic. Nadhani nianzie kwako sababu tunapongeza muda, kutopoteza muda tena. Narudi kwenye majibu yako ya awali. Ulimnukuu, ulichukua maneno na falsafa ya jumla ya moja ya viongozi wanaoheshimika sana katika taifa hili, ambaye ameacha alama ya kipekee ndani ya ACT Wazalendo, nje ya ACT Wazalendo na kwa taifa kitaifa na kimataifa, Maalim Seif Sharif Hamad. Ukasema kwamba utasimamia mambo matatu ambayo alikuwa akiyahimiza: haki, moja na maridhiano.
Na maridhiano.
Naamini viatu vya Maalim Seif Sharif Hamad vitakutosha, au wewe pia ni kama aliyesema, mimi kujilinganisha na Mwalimu Nyerere ni kichuguu na mlima Kilimanjaro.
Mheshimiwa, umesema vizuri na nimelipenda hili swala. Naomba tutofautishe kitu kimoja. Viatu vya Maalim Seif vikubwa kuliko kiguu changu hichi. Maalim Seif ni Maalim Seif, alikuwa na hekima zake, alikuwa na uzalendo wake, alikuwa na ushupavu wake, na alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa na haiba ya aina ya pekee yake. Na kwa kweli viongozi wa aina ile ni wachache, na sisi humu katika kueleza tumekuwa tukisema hivyo kwamba viongozi wa aina ile huwa wanatokea nadra, kina Mandela, kina Fidel Castro na wengine. Sasa siwezi kusema nitavaa viatu vyake nikawamie ni badala ya Maalim Seif, lakini kitu kimoja nimejifunza vya kutosha kwa Maalim Seif, jinsi ya kutetea haki, jinsi ya kusimama kwa ushupavu bila kuogopa, na jinsi ya kueleza ukweli bila hofu. Na ninasema hivyo kwa sababu mumeelezwa uwezo wa elimu nao, uzoefu wa kazi kwenye serikali nao, mengine hatusemi, lakini kuna wakati mimi ilikuwa huwezi kupata pesa za serikali kama hujapata saini ya Babu Duni. Kwa hivyo kwa kiasi miaka 30 nilokaa na Maalim Seif nimekaa kujifunza jinsi ya kukabiliana na mambo hayo. Kwa hivyo uwezo wa kufanya hivyo ni kwa sababu elimu nayo, uzoefu kazi nao, uongozi wa chama nimekaa zaidi ya miaka 20 pamoja katika level ya juu. Ushawishi wa kufanya kama alivyofanya Maalim Seif, sitokuwa kama Maalim Seif, lakini uwezo huo nizao, na ndipo nikasema suala la haki, umoja na maridhiano ndio msingi wa yote yanayotufanya hata tuunde hichi chama. Nitafanya hivyo pamoja na viongozi wenzangu na tutaendelea kuenzi yale aliyofanya Maalim.
Naam. Hamad Masoud, unajaribu kuchukua uongozi, nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa, nafasi ambayo ilikuwa inashikwa na Maalim Seif Sharif Hamad. Swala la viatu si la kwa, nimeshaliuliza, sina sababu ya kulirejea tena. Unafikiri utafanya nini ambacho Maalim Seif hakufanya iwapo utachaguliwa kuwa mwenyekiti wa taifa wa CUF, wa ACT Wazalendo?
Maalim Seif alikuwa ni gwiji la siasa, alimaliza kisahani. Muhimu kuliko yote ni kuhakikisha unaendeleza yale alikuwa anafanya, kwa sababu yeye ameacha, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemhitaji. Kwa hivyo kubwa kuliko yote ni kuhakikisha kwamba yale ambayo Maalim Seif amekuwa akiyafanya na ameyaacha, Tunaendeleza. Mimi nimekuwa na marehemu Maalim Seif tangu 92 mpaka anamaliza uhai wake. Katika chama kile mfululizo nimekuwa ama mkurugenzi au naibu mkurugenzi au naibu katibu mkuu mfululizo kwa muda ya miaka 24. Kurugenzi nilizokuwa nashikilia miongoni mwao ni organization na chaguzi. Hii ni roho ya chama. Nimesafiri na Maalim Seif katika shughuli za kisiasa mahali kadhaa. Mle ambao mmetoja katika wasifu wangu, basi mwingine nilikuwa naenda na yeye, ikiwemo South Africa, ikiwemo Italy, Uingereza. Kwa hivyo mimi naweza nikajinasibu kabisa kwamba kama kuna mtu hodari wa kukopia Maalim Seif hatokei wa pili. Lakini si hilo tu, dunia sasa hivi kwa kiganjani, yawezekana Maalim Seif mpaka anafariki kuna mambo mengi hayajazinduliwa. Leo katika kikao cha halmashauri kuu ACT itazindua leo ACT Kiganjani. Mpaka Maalim anafariki hili halikuwepo. Kwa hivyo kuna mambo mengine tutafanya akiwa yeye hakuwahi kufanya, kwa sababu dunia ni mzunguko. Na kama narudia tena kusema, hichi chama ni cha kidemokrasia. Katika mambo ambayo nimeyasoma katika chama hiki katika muda huu wa miaka miwili ni solidarity, kushauriana. Watu viongozi wanakubali kulaumiwa, wanakubali kushauriwa. Na hichi chama kuna wanachama, kuna viongozi, kuna wapenzi tu, lakini wote fikra zao zitakaribishwa na yote inaonekana kwamba hii ni fikra adhimu. Lakini jingine ambalo mimi na wenzangu nitawashawishi na iwe ni prerequisite, kwa sababu bila hilo hatuko mahali kwenda. Katika kipindi hiki nasema tena, moja katika jambo siasa tunayofanya ni hiari, hakuna anayelipwa. Hiari ukiilea vizuri inashinda utumwa. Viongozi wengi nimegundua kwa malalamiko yao na mazungumzo yao wanajiona kama hawatambuliki, hawana hadhi ile ambayo wamechaguliwa au kupewa. Mimi kama mwenyekiti, hii nitaikopi kwa Maalim Seif na nitaiendeleza kuhakikisha kwamba viongozi wote kuanzia tawi, kijiji, kule bara kuna vitongoji, kuna kijiji, huku sisi kichama tunaanza tawi mpaka taifa. Viongozi wanajulikana kwa hadhi yao, kwa heshima yao na kwa uwezo wao. Na kama viongozi, kwa sababu sisi watawala, kama viongozi nitawashawishi wenzangu na naamini watakubali kuhakikisha kwamba tunasikiliza malalamiko, tunashughulikia, tunasikiliza mashauri yao na tunashughulikia, ili kila mtu ajisikie kwamba kweli sasa mimi ni kiongozi, kwa sababu natambulikana, naheshimiwa, najulikana, na hadhi yangu kama kiongozi katika ACT inajulikana.
Nakushukuru sana Hamad Masoud.
Jingine ambalo nitafanya, namalizia, kila kiongozi, nasema hii kama mwenyekiti nitashawishi, na naamini viongozi KC na wengine wote, kwa sababu ni ushawishi mzuri, basi kila kiongozi hata watawi aliyemaliza muda wake tutahakikisha kwamba tunaweka rekodi yake kwa kumpa certificate kwamba wewe ulitumikia ACT miaka hii.
Malizia.
Kama watawi atapewa, maana mpaka wa taifa atapewa, ili kesho na kesho kutwa mjukuu wako aje umetundika pale kwamba kumbe baba alitumia. Na ile nasema tena, siasa hii ni hiari. Hiari inashinda utumwa. Ukiwalea vizuri viongozi wakajitambua, basi kila mtu atakuwa na confidence tena kubwa, na atatetea ACT bila kudai malipo. Sijui wakati umepita, watafanya kazi naamini, na ndio hapo uimara wa chama hiki utakapokuwa mkubwa, utakapostawi na CCM wakakaa kitako.
Nakushukuru sana Asante sana Hamad Masoud Hamad kwa maelezo yako marefu na ya kina. Kuna jambo moja ambalo taswira nadhani mnaiona katika ukumbi huu, si yako mawazo au fikra, si wasiwasi kwamba hatua ya Hamad Masoud Hamad na Babu Duni kugombea wenyekiti wa ACT Wazalendo, kwa sababu ya historia zenu na uzoefu katika uongozi, huenda hatima yake itakuwa ni kukigawa ACT Wazalendo katika vipande viwili. Sasa wewe kama mgombea, naanzia na kwako mwenyewe, nadhani nitakuja na kwa Babu Duni hapa katika swali hilo hilo. Utafanya nini baada ya uchaguzi huu, ama ushindwe au ushinde, kuhakikisha kama ACT Wazalendo inabakia kuwa chama kimoja na ule wasiwasi, hofu na pengine fikra za watu kwamba mtikisiko kutokana na ugombea wenu utakiacha chama salama?
One of the best questions. Hili ni suala moja bora katika masuala ambayo tunaendelea nayo. Kwanza, mimi sinyang'anywi mwenyekiti. Hivi nilipo hapa mimi si mwenyekiti, na hata kesho nisipokuwa mwenyekiti ni hali yangu ya kawaida. Kwa hivyo kama kuna mtu anadhania kwamba nikikosa mwenyekiti kutatokea hichi na hichi na hichi, hayo ni mawazo yake. Lakini mimi si mwenyekiti, naweza nikawa mwenyekiti, naweza nisiwe mwenyekiti. Wanaonijua katika struggle, mimi ni kiraka. Naomba mnivumilie. Wakati mmoja mashahidi wapo katika chama kile kule, tulikuwa na utaratibu kama ulikuwa kwenye ACT. Mkurugenzi akitoka huku, naibu mkurugenzi anatoka kule. Kwa bahati mbaya ikatokea bara kuna wakurugenzi 4, Zanzibar kuna wakurugenzi 6, naacha manaibu, na tamko lishatoka. Tukawa sasa tutabishana ni nani ata relinquish power, atajitolea kuacha ukurugenzi uende bara awe naibu mkurugenzi. I was number 1. Na wakati huo nishakuwa mkurugenzi full kwa muda wa miaka 6. Sasa suala la cheo kwangu mimi, kwanza kwambieni, is not a concern. Uchaguzi huu mimi nauchukua very simple. Ni jambo la kawaida la kidemokrasia. Kwa hivyo hivyo ndivyo. Sasa narudi kwenye my mother question. Kama kuna mtu ananifuata mimi, ananipenda mimi, ananichagua mimi, na haikutokea kwamba kura hazikutosha, sikuwa mwenyekiti, nitakuwa mtu wa kwanza, na naomba ni wa kwanza kumpa mkono na kumhug atakayeshinda. Na nitaomba nitoe speech, nitaomba nitoe hotuba japo fupi, kuambia wote wale kwenye uchaguzi wote, makundi huwezi haiwezekani ikawa huna makundi. Kila mtu ana mtu anaye mtaka kumchagua. Kwa hivyo tayari hapo ni ufa. Lakini slogan yetu, tunachagua mmoja, tunabaki. Hakuna kitakachonitoa katika ACT. Nitajitahidi kuhakikisha kwamba kama kulikuwa na ufa, huo ufa unaziba kiasi ambacho unakuwa stronger kuliko ulipokuweko solid wall. Hivyo mimi ndivyo nilivyo. Kwa hivyo wana Kibanda na ndugu, nitahakikisha kwamba chama hiki hakigawiki, na yote ambaye ataona kwamba ye hawezi, kwamba lazima agawike, nitaambia salamu alaykum, alaykum salam, tunaendelea na struggle.
Nashukuru sana. Naam. Asante sana Hamad Masoud Hamad. Juma Haji Duni, kwako wewe sasa. Unawahakikishia vipi ACT, wana ACT Wazalendo kwamba matokeo yoyote ya ushindi au kushindwa kwako wewe yatakiacha chama hiki salama na wamoja?
Asante sana, ni swala zuri kama alivyosema mwenzangu. Naomba nieleze kwamba mimi sikuja kutafuta umbele, nimekuja kutafuta uongozi. Na uongozi Ni mtu kukubalika na wanaokupigia kura. Kwa hivyo mimi kama nitashindwa, maana yake ni kwamba wajumbe wameona siwezi kuwa kiongozi, na hiyo haitonifanya ninune, nichukie, na watu wote katika jamii hii wananijua nilivyo. Sina mdogo, sina mkubwa, kila mtu namwita babu kwa sababu ya kutaka kujenga mmoja. Hakuna hata mmoja katika jamii hiyo anayeniogopa, na hakuna hata mmoja katika jamii hiyo asiamini kwamba nampenda. Ni babu, babu, babu. Hicho ni moja katika kipimo cha tabia yangu tangu nilikotoka. Sasa kwa kutaka kutoa mfano mzuri, kulikuwa hicho chama tulichotoka, na nadhani Babu Hamadi anajua, kulikuwa kuna wakati kunalazimishwa Babu Duni awe makamo wa mwenyekiti wa chama kile. Kukawa kuna kundi likawa linasema kama Babu Duni atarejeshwa kuwa makamo, basi na Lipumba arudi kuwa mwenyekiti. Wanakumbuka wote waliokuwa chama kile. Ni mimi, narudia, ni mimi niloambia viongozi wa kitaifa kwamba wanyang'anyeni hoja hao wanaotaka kutugawa, mie sitaki umakamo. Na chama kikabaki pamoja kwa sababu nilifuta jina langu. Marehemu nikampa barua, nikamwambia barua hii usisome mpaka ufike kwenye baraza kuu. Alipofika baraza kuu, watu wana argue, Lipumba arudi, babu we makamu. Akaambia hebu sikilizeni, kuna barua ya babu hapa. Kufungua anasema babu hataki umakamu, hakuja kutafuta ushindani wa cheo. Ikesha hoja. Hiyo ni kuthibitisha kwamba mimi nataka umoja wa chama na lengo letu ni kuhakikisha tunashinda kwenye chaguzi, sio umbele. Kwa hivyo kimoja nitakachofanya ni kuwakusanya wote wale, maana huko nje huko babu anajua hayo. Hey, ni uchafuzi wa aina yake. Nacheka nao, tunakutana tangu juzi tunacheka, wananishangaa, ah, huyu ndio yule babu tunayemtukana, ndio mie.
Asante babu, asante Juma Haji Duni. Nadhani wana ACT Wazalendo mmesikia. Sijui kama kuna maiki nyingine kule. Sijui kama kuna maiki nyingine kule. Maana tumeshakwenda zaidi ya dakika 40. Nilitaka kama kuna, kwa sababu kutokana na maelezo ya wagombea ambao hakuna shaka wote wawili wamethibitisha kama ni wagombea wa viwango. Wote wamethibitisha kama ni wagombea wenye mifano hai na rekodi zilizotukuka za uongozi. Kila mmoja kazungumza kwa mfano na kwa mifano ya nini amepata kufanya katika kuhimiza mshikamano na umoja katika misingi ya kujenga chama cha siasa.